Ndugu wapenzi watazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, karibu. Leo tupo katika kijiji cha Kizimkazi Mkunguni, maeneo ya school. Tumetembelewa na kampuni ya DP World wakishirikiana na Raoma katika utaratibu wa kugawa sadaka. Sadaka hizo ambazo zinagawiwa kwa watu maalum kama wazee, walemavu, wajane na watoto yatima.
Mimi kwa ujumla nakushukuruni kwamba mmeikumbuka Kizimkazi, kwamba na yenyewe ina jamii ya watu ambao wenye mahitaji maalum na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Basi mimi naomba kwa niaba yenu na wafadhili tunapokea kwa shukurani. Leo ni mwezi 28. Mimi nasema hii sio futari, hii ni sikukuu. Tupokeeni kwa shukurani kabisa na tunawashukuru. Tunajua vitu kama hivi sio kwamba vilikuwa havina pa kwenda au fedha hii ilikuwa haina mambo ya kufanyia. Lakini najua kuna mambo mawili. Kwanza, kufikiria kwamba wapo watu wana mahitaji, sikukuu watakula vipi? Hawa wote kwetu ni watu wema sana. Ni kweli wengine pengine mngekula sikukuu sio vizuri, lakini leo kama kukaanga mtakaanga, kama chochote mtakifanya kwa vizuri kama watu wengine wanavyofanya. Hizi ni rehema za Mwenyezi Mungu. Ukweli Mwenyezi Mungu ndo atakulipeni birahma na wafadhili wetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu mkubwa na atalipa, atakulipeni.
Amin.
Si bure kazi yenu, mtaikuta mbele, mtaikuta Mwenyezi Mungu ataitengeneza hii thawabu yenu kubwa mtaipata kwa kuwalisha watu wanyonge na maskini, kuwalisha chakula kizuri katika sikukuu na muda mfupi uliobakia wa Ramadhani, leo 28 na kesho 29. Watafutari vizuri na watakula sikukuu vizuri.
Especially the district commissioner and the Roma Foundation and you as well. As he said, I will not gonna say a lot of things. And whatever we are here is just to donate to our people, okay?
Kwanza amewasalimia kwa salamu ambayo wote tunaifahamu, lakini pia amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kupata fursa ya kufika mahali hapa, lakini pia anakushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuitikia wito wa kuwa pamoja nasi, lakini pia wawakilishi wa Raoma kwa kuwa nasi kushirikiana kwenye ugawaji wa chakula hiki, lakini na pia nyinyi ndugu zetu ambao mko mahali hapa kuja kushirikiana nasi kupokea upendo huu ambao wamekuja nao. Pia anasema hata kuwa na maneno mengi sana kwa sababu leo ni siku ya kutoa upendo kwa wananchi wenzetu.
Kwa majina naitwa Hassan Jabir Hamdu kutoka katika foundation ya Kwako ni Kwetu. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa Kwako ni Kwetu Foundation Suleiman Suluhu Hassan kwa lengo kuu ambalo linalofanyika hapa katika kijiji cha Kizimkazi Mkunguni kwa lengo la kuweza kugawa basi sikukuu hii kwa ajili ya wananchi wa kijijini hapa Kizimkazi. Kwa kweli mashirikiano ambayo tulioshirikiana na DP World Foundation pamoja na Rauma, leo hii basi tunakwenda kuwafariji wanakijiji wa hapa Kizimkazi Mkunguni. Wito kwa wanakijiji ambao ni walengwa waende wakasherekee au wakanufaike kutokana na hichi ambacho walichokipata kutokana basi na mfungo mzima wa Ramadhani ambao waliofunga, basi na wao waende kuwa na furaha katika sikukuu hiyo ambayo hapo mbeleni. Kwa kweli ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu, lakini pia kuweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli kutokana na jitihada ambazo anazozifanya, haya yote ndiyo yanazaliwa. Kwa kweli leo wanakijiji wa Kizimkazi wamefarijika sana kwa hichi ambacho walichokipata.
Kwa hivyo tunashukuru sana, hatuna budi ila kumpata kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa nje. Kwa Mungu itaonekana, kwa sisi tutaonekana, lakini kwa Mungu kubwa sana. Kwa hivyo tunashukuru, ila la heri, Mwenyezi Mungu akujalieni baraka, isiwe ndio mwanzo, iwe na kuendeleza.
Lengo la leo hapa kugawa iftari kwa wakazi wa hapa, kwa wale watu wenye uhitaji wa aina zote, jinsia zote, dini zote, ndio lengo hasa ya hiki chakula. Walengwa hiki chakula ni wale wenye mahitaji, haijalishi jinsia, dini wala kabila. Wote ambao wanaohitaji kupewa na wenye mahitaji ndio hao wanaotakiwa kupewa hiki chakula. Okay, wito wangu kwa wanakijiji, naomba upokee hiki chakula ambacho kimetoka DP World kwa mapenzi makubwa, kwa sababu DP World tunawashukuru sana kwanza DP World kwa kuiona Zanzibar na kwa kuiona Kizimkazi, lakini hatuishii tu hapa Kizimkazi. Tutagawa mjini pia na tutagawa Donge. Kwa hiyo tuna sehemu tatu za kugawa Zanzibar. Neno langu la mwisho, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza, lakini namshukuru sana rais wetu Dr. Samia.
Kwanza kabisa, ndugu watangazaji, mimi binafsi yangu kama mkuu wa wilaya hii ya Kusini nimefurahishwa sana na misaada hii ya wananchi, hasa wenye mahitaji maalum na wenye mazingira magumu, kwa sababu wakati kama huu wa tunapokaribia sikukuu, wengi wanakuwa na mawazo tofauti, mawazo sikukuu watafanyaje, atafanya nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi tangu kufika wilaya hii ni muda mfupi, lakini naweza nikasema mwaka huu kuna baraka kubwa sana, na mimi kitu ambacho kimenipa faraja kubwa sana, misaada inakuja mara kwa mara. Huu msaada wa leo uliotolewa hapa, ndugu watangazaji, si mdogo, na watu kama mnavyowaona hapa wengi mno, na wote watapokea msaada. Zaidi ya watu 600 watapata misaada hii. Kwa hiyo mimi kwa niaba yao natoa shukurani kwa viongozi wetu wakubwa wanaotoa misaada hii, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na taasisi mbalimbali na wananchi wamoja wa moja wenye kipato kidogo cha juu, kuanza kukumbuka kwa hali ya juu sana kuwakumbuka wananchi wa kipato cha chini. Na leo hapa DP World ndio imenimaliza kabisa kwamba leo mwezi 28, maana yake mimi nasema hawawapi futari, wanawapa sikukuu. Kwa hiyo nafarijika kuona wananchi wa wilaya hii leo watapata sikukuu nzuri hichi, na hakika watakitumia kama kilivyotajika, kwa sababu kwanza wamefunga, ni wacha wa Mungu. Mimi nasema wanaokipokea chakula hichi wote ni wacha wa Mungu, wamefunga katika mazingira hayo magumu, lakini bado walikuwa wanamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanapopata chakula hichi, na hakika watashirikiana na wenzao wenye mazingira magumu, watakula kwa pamoja, watafutari kwa pamoja, watafanya sikukuu kwa pamoja.